Unanifuatilia sana na ulichojifunza ni kusimama imara, kujitegemea, kujiamini sana na kusimama na kuishi maisha yako. Period. And that is my purpose hapa duniani. Hilo ndo kusudi langu, especially kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio tumewekewa mipaka mingi sana. Usifanye hiki, usifanye kile. Imagine wewe umempenda mtu, unampeleka kwenu, unamtambulisha kwenu, anakuambia huyo hafai. Sasa anayeenda kulala naye ni wewe au ni wao? Maana hizo tabia tunazo. Kwa hiyo lazima uwe na msimamo kwenye kila kitu, kwenye mahusiano. Ukishampiki mtu wako unajua mimi huyu ndio nimempenda mimi, sio mama yangu, sio baba yangu, sio ndugu yangu, sio marafiki zangu, sio jamii yangu, mimi ndo naenda kulala naye, mimi ndo naenda kuishi naye. Wai wakupangie? Kwa hiyo kuishi maisha yako unayoyapenda na wale unaowapenda muhimu sana, na kuwa na msimamo ni muhimu sana kwenye maisha ya kutokutetereka na maneno maneno ya watu. Ukiwa unababaishwa na watu, unaangalia sana maneno ya watu, hautaishi maisha yako, utaishi maisha ya watu wengine. Alafu tuna muda mchache sana wa kuishi hapa duniani. Sasa huu muda mdogo tulionao uanze kuishi kuwa please watu, uta please wangapi? Na siongelei watu wa mbali, mara nyingi watu ambao unakuta hawasapoti ndoto zetu, maono yetu, furaha zetu, ni hata watu wa karibu, watu wako wa karibu kabisa hawasapoti. Utasema nataka kufanya biashara fulani, utaambiwa biashara gani? Kazi gani? Biashara gani? Kazi gani? Lakini hiyo ni kazi yako, inakufaidisha wewe, inakupa faida wewe, lakini just kwa sababu mtu amesema kazi gani hiyo? Au biashara gani hiyo unaenda kufanya, wewe unaacha. Sasa utaishi maisha ya watu? Hauwezi, huwezi kuishi hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na msimamo kwenye business, kwenye mahusiano, kwenye vitu vyako unavyopenda, kila kitu. Mfano ndio nilikuwa nawaambia, mtu anasema nywele zinanishusha hadhi. So what? Mimi siweki nywele kwa ajili ya mtu, naweka kwa ajili yangu. Kwa hiyo kuna so much. Mwingine atakwambia sijui usivae mavazi fulani, yaani kuna jamani, ukiishi na kwa mawazo ya watu, mbona Mungu wangu, hii dunia utaiona chungu. Kwa hiyo nimependa sana huo ushuhuda wako, umenifurahisha kweli, kwa sababu hilo ndio kusudi langu. Hilo ndio kusudi langu lililonileta hapa duniani, la kuwasaidia wanawake waweze kujiona na kuwa na uthubutu wa kuishi maisha wanayoyataka, kuacha kuishi maisha ya watu. So nikiona ushuhuda hata wa mtu mmoja, jibu ni kwamba niko kwenye purpose yangu. Na inahitaji ujasiri kuishi kwenye purpose yako. Usifikiri itakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi, lakini inaonyesha unajitambua. Inaonyesha unajitambua kwamba hutaki kuwa photocopy, hutaki kuishi kwa mawazo ya watu wanaokuzunguka. Unataka kuishi wewe original. Vitu vyako unavyovipenda sivyo watakavyovipenda ndugu zako au marafiki zako. So kwa nini uwaplease wao? Kwa nini ufanye vitu wanavyopenda wao? Kwa nini ufanye vitu kwa ajili yao? Why? Hakuna sababu. Lakini inahitaji level ya juu ya kujitambua. Inahitaji mtu ambaye amefanya kazi yake ya kujitafuta na kujitambua yeye ni nani, anataka nini. Na kwenye kujitafuta ni safari. Huwezi tu yani sio kitu, sio kazi ya mara moja. Sio kazi ya mara moja. Na katika kujitafuta pia tunakosea. Unaweza ukachagua hata partner, ukajua ni partner mzuri wa maisha, lakini baadaye unakuja kugundua ndivyo sivyo. You learn, you close chapter, you move on. Hauwezi kukaa hapo kwa sababu ushafanya mistake ukasema, sasa itakuwaje, ndugu atanionaje, jamii itanionaje? No, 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 no. Tuna only one life. Tuna maisha moja tu, maisha only this life. Yaani kama una uzima, unaamka kila siku, Mungu anakupa pumzi, anakupa chance nyingine ya kuamka na kuiona siku, anakupa chance nyingine ya kuendelea kujifunza, kuendelea kurekebisha yale makosa ambayo unayaona kwenye maisha yako. Na mwalimu mzuri sana ni maisha.
Tunaenda mashuleni huko kujifunza vitu ambavyo hatuviapply kwenye maisha. Yaani asilimia kubwa ya mambo ambayo watu wanaenda kusoma wala hawayatumii kwenye maisha yao. Mwalimu wa uhakika wa ukweli ni maisha, maisha yenyewe. Kwa hiyo kadiri unavyoenda kujifunza kwenye maisha, jipe opportunity ya kujifunza, kurekebisha. Wewe ni binadamu, utakosea. Huwezi kuwa tu unafanya kila kitu unapatia, no, utakosea. Kwa hiyo ukigundua umekosea, usiogope. Usiogope kurekebisha kabisa, kusema hapana, hapa nilikosea, narekebisha, nasonga mbele. Ndio maana ya maisha. Maisha tumepewa ya kuishi, sio ya kuogopa, kuogopa watu, kuogopa macho. No, tumepewa maisha tuishi. Kwa hiyo live your life vile unavyopenda na sivyo watu wanavyopenda. Watakaokuwa wanakuambia vitu ambavyo wanakukosoa vitu unavyofanya, jiangalie, je, hivi vitu wanavyovikosoa, je, ni vitu vyao wao wanavipenda wao au ni vitu vyangu mimi? Kama ni wewe unapenda, then go on, sio vya kwao. Yeye anaona vibaya kwa sababu sio mambo yake. Kwa hiyo kwa nini umpe chance ya kuishi maisha yake au hobi zake? So give yourself chance ya kuishi, kwa sababu we just live once, my dears. We live once. Ndio maana nawaambiaga hata wanawake, huko kwenye mahusiano umegundua jitu halikupendi, linakuchiti, linakupiga, why you are wasting your time? Ni kupoteza muda kuishi na mtu ambaye anafanya makusudi kukuchiti, anakupiga, hakujali, hakupendi. Mtu anayekupenda anakujali. Intention yake utaiona kabisa. Kwa kidogo chake atakuwa anaonyesha jinsi ambavyo anakupenda na kujali. Lakini unaweza ukaa na mtu lina uwezo na halionyeshi kukujali, kukupenda, ndio kwanza anakupiga, anakuwekea mipaka ya vitu kibao, usifanye hiki, usifanye kile, usifanye hiki, usifanye hiki, sitaki ufanye hiki, sitaki uende kule, sitaki jamani. Sasa utaishi lini? Utaishi lini?